Na mtazamaji, karibu kwenye Ana kwa Ana. Leo tunazungumzia vidonda vya moto na athari za moto kwa ujumla katika eneo la Pokot Magharibi. Imesemekana kwamba idadi ya watoto ambao wameteketea, wamepata vidonda vya moto imeongezeka kwa maradufu na ni jambo la kutia wasiwasi. Kwa nini hali iko vile? Tutazungumza mengi kuhusiana na athari za moto na wataalamu wetu, lakini kwanza tupate kuiona hali halisi huko Pokot Magharibi.
Katika hospitali ya Kapenguria kila mwezi watoto wanne hufikishwa hapa kuuguzwa majeraha ya kuchomeka.
We get an average of about 4 burns per month, majorly from domestic accidents.
Aidha, wengi wao ni watoto wa chini ya umri wa miaka 5 wanaoachwa nyumbani bila mlezi wa kuwalinda kutokana na moto mekoni au maji moto nyumbani. Vilevile wengine hupata majeraha haya baada ya kudhulumiwa nyumbani.
A patient, this child was assaulted by the uncle and sustained burns of slightly below 30%, because anything beyond 30 we can't manage around. So it's slightly below 30%.
Nelly Chelagat ambaye ni mwanafunzi katika chuo cha ufundi eneo la Kapenguria alijulishwa kuhusu majeraha ya mwana wake akiwa shuleni. Mtoto wake Cynthia Chepoisio mwenye umri wa miaka 4 alipata majeraha ya miguu na mgongoni alipoachwa nyumbani na bibi yake.
Kesho yake ilikuwa Jumatatu, nikaamka asubuhi na kupasha maji alafu nikaoshe. Ndio nioshe miguu naye nikamuuliza kwa nini sasa hii ni moto. Akasema aliteleza.
Mwingine anayeingia katika takwimu za watoto wanaopata majeraha ya moto ni Irene Cheptirit mwenye umri wa miaka 2 ambaye amepoteza uwezo wa kutembea baada ya kupata majeraha ya moto kiunoni na miguuni.
Kupika nyumbani mtoto ndio hiyo. Amepata mtoto ameangua hapo kwa moto. Aliungua kwa sijui mtoto aliingia kwa koti yake ndani. Akaenda kukaa kwa nini kwa jiko. Sasa hiyo koti sasa anachomelea sasa mtoto.
Ili kupunguza idadi ya watoto wanaopata majeraha ya kuchomeka, wazazi na walezi wanashauriwa kuwa waangalifu na watoto wao. Eunice Omolo, QTV.
Naam, mtazamaji, sasa ndio tunaingia kwenye majadiliano ya swala zima la vidonda vya moto na athari za moto kwa jumla maishani. Kumbuka ndio mwanzo wiki ya kuwaelimisha wakazi kuhusiana na athari za moto na vidonda vya moto kwa jumla imekamilika, ilikamilika wiki iliyopita, lakini sasa wiki hii tunaangazia kwa kina. Je, unafahamu mbinu za kupambana na magonjwa ya moto kwa jumla au kuzuia moto wenyewe kuzuka katika jamii? Ndilo swali tulokuuliza katika siku ya leo, na Benson Otieno ameshatujibu. Anasema ni muhimu kupata elimu na ujuzi wa kutumia vifaa vya nyumbani vinavyotumia moto. Ben yuko Dandora hapa hapa jijini Nairobi. Tunaendelea kusubiri ujumbe wako mfupi, wasiliana nasi uweze kutufahamisha. Na ili kuweza kupata ufafanuzi wa kina kuhusiana na swala zima hili la vidonda vya moto na athari za moto kwa jumla, wameungana nasi hapa studio Susan ambaye Susan yeye ni mshauri nasaha, atatueleza zaidi kuhusiana na athari za mtu anapojipata na makovu ya vidonda vya moto. Je, baadaye akijaribu kurejea katika maisha ya kawaida anakuwa baadhi ya nyakati hawezi kujiamini kwa sababu anahisi maumbile yake hayapendezi, hayavutii. Susan atakuwa hapa kutueleza mengi zaidi, kadhalika kutueleza vidonda vyenyewe na athari zake na hatua za kuchukua pindi unapoona kwamba umeteketea. Je, ni hatua zipi uchukue hapo hapo ukiwa nyumbani kabla kufikisha hospitali? Ni Dr. Mike Sanga ambaye amejiunga nasi hapa. Yeye ni daktari katika hospitali ya Nairobi hapa hapa jijini Nairobi. Pengine tukija kwako Dr. Sanga moja kwa moja, je, mtu anapopata kwamba kuna moto pale alipo, ima ni nyumbani ama ni kazini, kitu cha kwanza cha kufanya ni kipi ili kuzuia madhara zaidi?
Shukran kwa mwaliko wako kwanza. Kitu cha kwanza ambacho mtu anafaa kufanya wakati anaona kuwa kuna moto ambao umeweza kuzuka, ni kuweza kupiga ile kamsa ili kuweza kuwatahadharisha wengine ambao wako katika eneo lile kuwa kuna moto ambao unaendelea. Na kitu cha pili ni kujaribu kuona vile ambavyo anaweza kupata nafasi ya kutoka ili asiweze kuathirika na moto ule. Yeah, so kitu cha muhimu ni kuweza kuwajulisha wale ambao mko nao, ama kama kuna majirani kando pia waweze kufahamu, alafu pia waangalie Njia bora vile ambavyo unaweza kutoka katika eneo lile ambalo inaweza kupatikana na moto.
Na ukishajipata kwamba una kidonda na hujui sasa vile vidonda vinafikia wapi kwenye ngozi ama vimefika ndani mpaka kwenye viungo, ufanyeje?
Yeah. Kitu ambacho tunaweza kuwashauri watazamaji na wasikilizaji ni kuwa unapopata vidonda vya moto, na ni vizuri kwenda kwa huduma ya afya ambayo iko karibu, kituo cha afya ambacho iko karibu nawe, ili ukaweze kuangaliwa na wahudumu wa afya, ili wakaweze kukagua na kuangalia vile vidonda vya moto viko na aina gani, kama ni vidonda ambavyo vinaweza kutibiwa kwa wakati huo, ama ni vidonda ambavyo labda vinaweza kuwa vitahitaji matibabu ya aina tofauti tofauti. Ndio.
Naam, Susan, naamini umeshakutana na watu ambao wamepata vidonda vya moto na wanajaribu kurejea katika maisha ya kawaida. Tuseme wale ambao wamechomeka sana, vidonda vikubwa vimefika ndani mpaka kwenye viungo, alafu baadaye wanajaribu kupoa. Unaona kwamba wana makovu makubwa na matatizo wanapojaribu kurejea katika maisha ya kawaida. Watu kama wale unawapa ushauri wa aina gani?
Kweli wako na hali ya watoto na hali ya watu wazima iko tofauti.
Naam.
Unaweza pata mtoto mdogo ambaye amechomeka, daktari anaweza kuambia vile, kwa sababu wale wako pale hospitali. Watoto mara nyingi hawajui ni nini kimetendeka. Hata anaweza endelea bila mkono, anaweza endelea na hivi vidonda vikiwa vikubwa sana. Lakini anapokuwa sasa mkubwa, tuseme kutoka miaka 10 hivi kuendelea, anaanza sasa ni ile stage ya kujijua. Anaanza kusikia watu wengine wanasema hivi, wanasema vile. Akiwa mtoto haya yote hakuwa na maana. Na anapoendelea sasa akiwa mtu mkubwa, kuna ile hali ya kutengwa na kuna ile hali ya kujitenga. Na ile ambayo inaleta kiwewe sana ni ile ambayo mtu ambaye amechomeka kupindukia kiasi, unamuona yeye ameanza kujitenga mwenyewe, kujikataa, inakuwa ngumu sana. Wengi huingia katika kiwewe na hata hufikiria kujitoa maisha. Watu kama wale ni vizuri watu wajue mambo yakishatendeka, ukweli wa mambo ni ukweli. Kama nimechomeka mkono wangu kakaa hivi, ni kweli umechomeka. Kumaanisha nini? Maumbile yangu yamebadilika. Lakini ile swali ambalo ni muhimu kujijibu, nitaendelea na maisha hivi? Nitakubali kuendelea hivi? Na wale wako karibu, kama venye daktari amesema, jamii na majirani pia, kwa sababu ndio wanakuwa watu wa kwanza kutenga mtu. Wanaanza kukuongea. Wajue hakuna mtu ambaye huwa anaitisha ajali. Hakuna mtu ambaye angetaka kupatwa na ajali. Wapate kuwa pia wakiwa karibu pale na yule mtu. Kuna wale maisha yao kabisa huchange, inabadilika kabisa. Ndio unaona tuseme kama ni mwanafunzi alikuwa anasomea masomo fulani, itakaa tena hawezi yafanya pale. Ndio unaona watu wengine ikawa hawatabanduki pale wameketi. Inamaanisha nini? Unaanza hata kufikiria hali ya kubadilisha kazi yako. Na kazi yako inakuwa mara nyingi labda ni ya kuketi. Wewe labda umechomeka kabisa, ni mtu wa kupelekwa na wheelchair. Lazima watu wajue kubadilika mawazo ni muhimu sana. Lakini kujikubali jambo muhimu sana. Kwa sababu wengine wanaweza kukataa. Unaweza kuwa tuseme kama ni mke na bwanake, umechomeka kabisa. Inatakikana mtu ambaye alikuwa na mapenzi dhati kuendelea kukua na wewe. Kwa sababu umebadilika, maumbile yako hapendezi kama mbeleni.
Naam.
Aha, lakini asipokukubali kwa sababu haya ni hali ya kawaida, watu wanakataa mtu, ufanyeje wewe? Na kama moyo wako hujakufa, lazima ujue kuna ushupavu wa kuendelea. Na hapo ndo nasema ni vizuri wawe wanaendelea. Akiendelea na daktari pia anaendelea na mwanashauri, ndio apate kumpatia nguvu ya kuendelea.
Naam. Daktari Sanga, kuna hili swala kwamba baadhi ya watu husema kwamba mtu akiteketea kidonda cha moto apake mafuta pale palipoteketea. Mnashauri vipi kitaaluma?
Huo ni wasia wa watu wengi ambao wako huko nje, lakini sisi kwa upande wetu huwa tunashauri kama mtu amepata kidonda cha moto, labda kitu ambacho anaweza kufanya ni kuweka kile kidonda kwenye maji baridi, angalau kupunguza yale maumivu, alafu labda kutafuta kitambara kisafi na kufunga kile kidonda, na baada ya hapo aende katika kituo cha afya kilicho karibu ili kile kidonda kiende kikakaguliwe vizuri, ionekane ni aina gani ya madhara ambayo kimeleta, na ili apate matibabu vizuri. Lakini kule kupaka mafuta, Wakati mwingine huwezi kujua yale mafuta yako na athari gani, yanaweza kuleta athari zaidi katika kile kidonda. Yeah.
Naam, ili kuweza basi kupata kufahamu madhara ya moto baada ya kupata vidonda na makovu ya vidonda vya moto, tupate kuwasikia baadhi ya waathiriwa wa moto uliotokea eneo la Sinai hapa hapa jijini Nairobi miaka michache iliyopita. Baadhi waliathiriwa na kupata makovu na kile ulemavu wa maisha. Hivi ndivyo baadhi yao ambavyo walikuwa wanasema maisha yamebadilika baada ya kubakia na makovu ya vidonda vya moto.
Ndio nimeamka, nimetoa nguo nje nataka kufua, na juu nilikuanga na mtoto wakati huo. Sasa mtoto akaamka, ikabidi nikuje nichukue mtoto tukae naye hapa hivi kwa kiti. Unaona nilishikana shingo. Na wakati huo Kenyatta ndio nilitibiwa, sikatai. Na walikuwa wanaruhusu watu waende nyumbani kabla hawajapona. Lakini kama ningeponea huko nafikiri pengine wangenifanyia operation. Lakini juu nilishikana saa hizi, nilienda kuulizanga siku ingine Kijabe. Kijabe niliambiwa kufanyiwa operation ni 100,000. 100,000 mimi nitatoa wapi? Saa hizi hata ukienda kutafuta kazi kwa kampuni ya mtu, mtu anaona tu wewe ni mgonjwa, utaenda ukonjekee huko. Hata kuandika wapi? Ezi akakuandika anakuambia utafute barua ya hospitali. Unashindwa utatoa wapi? Uko sawa mwili.
Mi nilikuwa kwa nyumba. Sasa vile nilisikia mlipuko, unajua lazima utoke huku, huwa transformer huwa zinalipuka. Nilidhani ni transformer. Sasa vile nikitoka tu kwa mlango hivi ndio nilikutana na moto. Kutana na moto sasa ile kujaribu ndio nikazirai. Sina otherwise ati naweza enda mahali nikomboe nyumba juu unaona sasa huku nyumba unaona ni bei rahisi. Huko estate unasikia nyumba ni 8,000, siwezi nika afford. Mimi huwa naenda estate Buruburu, naenda natafuta kibarua Buruburu na Eastleigh, kibarua ya kufua ambapo siwezi fulia watu wawili kwa siku, ni mmoja tu juu ya mikono. Sasa ukijiangalia hivi ukikumbuka hiyo siku unaona unasikia vibaya kwa roho. Alafu tena ukiwa unatembea watu wanakuangalia, wengine wanakusengenya, wengine wanasema maneno haieleweki, lakini wale tunaishi nao huwa wanaelewa.
Mwili yangu imefanyiwa skin grafting mara mingi sana ndio ishikane mikono huku zote hizi sio mikono zinini zilikuwa zangu, hizi ni za kutafutiwa. Inatafutwa mgongo huku kwa bafu. Ona kama hizi ni nyama zimetolewa huku mpaka hii mkono huku. Hii ndio iliafektiwa sana. Hii siwezi kaa bila hii kitu. Juu huku kikigwarua inakuwa na vidonda.
Naam, Dr. Sanga, kama ulivyowaona hao waathiriwa wa moto wa Sinai wameelezea matatizo ambayo wanaendelea kupata kila wanapojaribu kurejea katika maisha yake. Kuna dada yule anasema kazi yake ni ya kufua nguo na hawezi kufua nguo za watu wawili kwa mfano, kwa sababu ya maumivu anayoyapata kwenye mikono. Je, mtu kama yule ajitazame vipi sasa kuzuia madhara zaidi? Maana kidonda kile kinaonekana kinachukua muda mpaka kikauke, kipoe kabisa mpaka ndani.
Ni kweli ni changamoto nyingi ambazo waathiriwa wa moto wanaweza kupitia, kama vile ambavyo tumeweza kuona katika picha ile. Kusema kweli, mtu akipata makovu kama yale baada ya kuchomeka na moto, huwa inachukua muda mrefu ili aweze kupata matibabu mpaka aweze kupona na kurudi yale maisha yake ya kawaida. Lakini changamoto ambayo iliyoko sana sana unapata katika labda sehemu nyingi za nchi, vituo labda vingine vya afya havina wahudumu ama hata mashini ambayo zinaweza kuwasaidia wale wagonjwa ama waathiriwa wakaweza kupata zile huduma ambazo wanaweza kusaidika nazo mpaka wakaweza kurudi katika hali yao ya kawaida.
Huduma.
Lakini pia hatujakufa moyo, tunaendelea kuwahimiza wasikilizaji na wale ambao wameathirika na janga hili la moto la kuwa wajaribu vile ambavyo wanaweza, waende katika vituo vikubwa vya afya, wakaweze kuangalia vile ambavyo wanaweza kusaidiwa na wakaweze kurudia maisha yao ya kawaida. Naam.
Na Susan, umezungumzia athari kwa watoto. Sasa tumeona athari kwa watu wazima, makovu ya vidonda vya moto, vidonda ambavyo ni vya, tuseme ni vidonda vibaya vya moto. Kama wale ulivyowasikia jinsi kama wale kina dada wamepoteza tumaini mtaani, watu wanawasema vibaya, maana maumbile yao hayapendezi tena, na yule mwingine alimpoteza mtoto wake, mtoto aliteketea kwenye moto. Watu kama wale unaweza kuwashauri vipi ili wanapojaribu kurejea katika maisha ya kawaida?
La muhimu hata tukiongea Thelma, ni vizuri tujue mwananchi ambaye ni wa chini mara nyingi anaumia sana, kwa sababu huo moto wa Sinai naukumbuka kabisa kabisa, maanake tulienda pale kusaidia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na unaona wanyonge kupata hata matibabu ambayo ni yanafaa ni ngumu sana, maanake tumeona watu ambao wako na pesa wakichomeka vile, lakini kwa sababu ako na pesa anasaidiwa.
Mhm. Naam.
Watu kama wale sijui kama hata fidia walipata.
Mhm.
Lakini langu nasema ni vizuri mtu akawa mgumu wa moyo, na ungumu wa moyo unahitaji mtu mwingine wa kukusaidia.
Mhm. Mhm.
Na kuna wale ambao huwa wanajitoa. Unaweza kuona mwenye ameongea wa kwanza, ukimwangalia hivi na ako na makovu kabisa, lakini ukimwangalia unaona ndani yake ako na ushupavu wa kuendelea.
Mm. Mm. Mm.
Lakini angalia mzee kama yule amekaa pale kwa kile kiti, ukimwangalia hujui hali yake ya maisha ikoje.
Mm.
Ni vizuri wajue mtu huenda pia katika stages. Kuna ile ya kudeny, huu ni mwili wangu kweli, si wangu. Unatoka pale unakuwa mtu ambaye ako na hasira. Umesikia kama yule mama asema huwa anachomeka moyo.
Mm.
Ni kweli unaweza chomeka kuona hali ya maisha yako imebadilika kabisa. Hii ni familia yako inakutegemea, lakini huwezi wasaidia tena.
Naam. Mhm.
Wanaweza fika ile pati ya kusema labda mwili wangu, mwenye amesema kama ameshikana, labda kutakuta msamaria mwema akuje atoe ile pesa nipate kuhudumiwa vilivyo.
Shingo. Mhm. Mhm.
Anakaa pale akibageni, lakini unaona mwaka umeenda mwingine nenda hivyo, hakuna mabadiliko.
Naam.
Unapata kuna ile kukubali sasa ile hali, na mambo ni mawili tu: kukubali mimi nimebadilika, maumbile yangu yamebadilika, ama nisipokubali.
Mhm.
Unaweza kuona watu wengine wanaenda njia panda.
Mhm.
Mwenye amekubali anaendelea vizuri na maisha yake hata kama mambo imebadilika, na mwenye amekataa kukubali maumbile yake yamebadilika, unamuona anaenda katika kiwewe ndani kabisa, anatokomea pale.
Naam. Mhm.
Na unaona watu wengi kama ni pia wake waume wanaweza anza kutumia pombe, madawa za kulevya, na unaona ajitoa moyo.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Lakini langu ni kuambia mtu, kama moyo wako hujakufa, ujue ungali huko.
Mhm. Naam.
Ujue ungali huko. Na wale wako na watoto ambao hawakuchomeka, wako na majirani ambao wanawajali, na pia niambie watu ambao wanakaa na watu kama wale, tafadhali tusiwatenge.
Mhm. Mhm.
Kesho inaweza kuwa ni wewe.
Naam.
Ukijiuliza lile, huwezi mtenga yule mtu, utamsaidia.
Naam. Dr. Sanga, kuna swala zima la upasuaji lililoletwa na mmoja wa wale walioathiriwa kwamba yeye alifanyiwa upasuaji maalum wa ngozi, ikatolewa ngozi kwenye maeneo ya tumboni na mgongoni ambako bado kuna ngozi ambayo haikuteketea ili kuweza kunusuru mikono yake. Je, kwa humu nchini upasuaji wa namna ile gharama yake iko vipi na watu wanaweza kumudu kweli?
Kusema kweli upasuaji wa aina ile uko, lakini unapatikana katika zile hospitali ambazo ni tuseme ni hospitali za kibinafsi kwa wingi.
Mhm.
Kwa hospitali za afya labda ni zile hospitali za rufaa ndio unaweza kupata huduma zile.
Mhm.
Na kusema kweli hata wale wahudumu ambao wanahusika na upasuaji kama ule pia nao ni kidogo, si wengi. Wataalamu ambao ni wapasuaji ni kidogo katika kitengo hicho.
Mhm.
Na pia ukiangalia vile vifaa ambavyo vinatumika pia ni vifaa vya bei ghali.
Mhm.
Kwa hivyo inafanya sasa bei ya gharama ile inakuwa juu kidogo.
Mhm.
Mwananchi wa kawaida anapata inakuwa ngumu, hawezi kuweza kugharamia upasuaji ule.
Mhm.
Lakini upasuaji ule uko katika hospitali zetu za kibinafsi za rufaa na pia katika hospitali za kibinafsi.
Mhm.
Naam.
Na je, ili kujaribu kuzuia yale maumivu kuendelea, maana akasema kwamba hata baada ya kufanyiwa upasuaji ule bado ana maumivu kwenye kiganja kile cha mkono. Kuna dawa maalum mtu anapaka?
Madawa yako, madawa yako.
Mhm.
Zaidi ya madawa pia huwa wagonjwa wanapitia kitu ambayo tunaita rehabilitation ili kuweza kuwasaidia kurudi katika ile hali yao ya kawaida.
Mm. Mhm.
So huwa kuna stages ambazo wagonjwa wanapitia kupitia kwa madawa, kwa upasuaji, wanapitia pia rehabilitation ambayo iko na mambo mengi kama mazoezi, ili wakaweze kurudi katika ile hali yao ya kawaida. So maumivu ni kitu ambacho kinaweza kujadiliwa na mgonjwa akaweza kusaidika. Ndio.
Naam, Susan, tumezungumza sana swala hili, lakini unamuona kama yule kaka sasa kidogo moyo wake uko mzito kwa sababu maumbile yake yamebadilika, hawezi tena kutumia vidole vyake, anavifunika na kile kinani alichovaa mkononi.
Kabisa.
Sasa kwa mfano kwa mwanamke, athari zile mwanamke azichukulie vipi ndio aweze kuishi katika maisha ya kawaida?
Mwanamke kwa sababu tumeonyesha mwanaume.
Naam. Tumeone, ehe.
Aha, lakini hata wanawake pia. Kuna kujikubali. Hakuna jambo lingine, ni kujikubali. Na mwenye labda mmakana yeye, tuseme kama wale kama wako na wake zao na waume zao, ni kukubali mtu venye alivyo. Maanake ulipompenda huko unajua siku moja atapata ajali, atateketea, ni kweli.
Atateketea, naam.
Na ile hali ingine naweza waambia iko, kuna mambo ambayo yanatendeka katika ulimwengu ama maisha ya watu ambao saa zingine unaangalia, unajaribu kuwaza, kuwazua, upati jibu. Nataka watu wajue kuna therapy huwa tunatumia tunaita logotherapy. Kweli unaangalia unashindwa hata uambie mtu kama yule nini, lakini wajue kuna maana unaweza tafuta katika hali ambayo inakaa ni ya kiwewe na haina hata kupata matumaini. Ujue mimi kama nimechomeka hivi, nikikaa pale nikiwaza nikiwazua, sifikirii tena kuendelea, hali yangu itakuwa mbaya.
Naam.
Lakini nikikaa pale nijiulize mambo gani naweza fanya. Tumeona hata watoto wadogo ambao ni vilema, Lakini unaangalia, unaona mtu anaangalia, naona mkono wangu huu ndo ulichomeka, huu ndio ulikuwa unafanya kazi. Hebu nizoee venye amesema mambo ya physiotherapy. Hebu nijaribu nione kama wangu unaweza endelea. Tuseme kama ni yule mama anasema kazi yake ni kufua nguo, mambo mengine mengi. Na ninaomba wale watu ambao wanasaidia watu au ma NGOs, kama wanaweza ingia pale Sinai, waangalie watu kama wale, mambo ya occupational therapy, kwa sababu wanyonge mara nyingi, nasema ukweli, venye amesema hospitali za kibinafsi, utapata mtu atakitoka pale kabisa ako na matumaini ya maisha na ataendelea, lakini mnyonge akae tu pale pale Sinai, atajulia wapi mambo ya kuendelea na maisha?
Naam.
Kwa hivyo pia nawaomba wale ambao wanasaidia watu kama wale, kama kuna vile vikundi katika hii nchi, tafadhali watembelee, kwa sababu mambo ya Sinai hasa nakumbuka sana watu waliathirika kabisa.
Naam.
Na pia si wale tu ambao walichomeka, kuna wale ambao walikuwa wanawatoa katika moto, pia wao waliathiriwa fulani.
Naam.
Lakini mi naomba tu mtu ajikubali, hakuna jambo lingine.
Naam.
Jikubali, alafu ongea, ongea. Wamenifurahisha wale ambao wameongea.
Mzungumza.
Ongea ndio upate, kama kuna mtu ambaye anaweza kusaidia, akusaidie. Usikae tu pale.
Naam. Daktari, kutufungia tu, huduma ya kwanza, cha kwanza kabisa kufanya wakati moto unapotokea ili kuzuia madhara zaidi, hasa nyumbani, tufanyeje?
Kitu ambacho naweza kuwaambia wasikilizaji na watazamaji ni kuwa unapoona kuwa moto umezuka, kitu cha kwanza ni kuweza wewe mwenyewe kujinasua katika hali ile, uweze kutoka kwa njia ya haraka na kuweza kuenda mahali ambapo ni salama. Na pia wakati umeweza kutoka na umeenda mahali ambapo ni salama, ukaweze pia kuwajulisha wale ambao wako karibu na sehemu ile kuwa kuna moto ambao umezuka, ili uweze kupata usaidizi. Kitu kingine ambacho pia ningeweza kuwahimiza watazamaji ni kuwa waweze kuwajulisha maafisa wa wazimamoto na pia maafisa wa vitengo vingine vya serikali ambao wanahusika na majanga kama hayo, ili waweze kuja katika maeneo yale kwa wakati ambao unaofaa, ili wale ambao wameweza kuathirika waweze kupata huduma ya haraka. Naam.
Susan, neno moja tu baada ya yote.
Nasema jamii ambao wanaokaa na wale watu tuwakubali jameni, tunaweza saidia wao kuendelea na maisha vizuri kama hali iwe tu ya kawaida, na tuchunge jameni pia. Aha.
Naam, shukran sana. Ni Susan Gitau, mshauri nasaha, pamoja na Dr. Mike Sanga waliojiunga nasi katika Ana kwa Ana hii leo. Tumezungumzia vidonda vya moto na athari za moto kwa ujumla na jinsi ya kujaribu kurejea katika maisha ya kawaida na kuzuia madhara zaidi wakati moto unapozuka. Shukran sana umeweza kujiunga nasi, tupate kwenye YouTube kama ukuweza kutazama kadhalika. Saa 7:30 tutakuwa hewani. Asante. Mimi ni Thelma Mwadzaya, kwa heri.